Yo, it's us again. I'm King Ray hapa.
Tony mwenyewe
Unaona huyu msee?
mwanaspoti
Huyu msee ni mwanaspoti
mubaya kabisa.
almaarufu sana. Namuita Onowo.
Anashabikia Chelsea, timu kubwa, the Blues, the pride of London.
Chelsea the smallest team walipotelea pale Nottingham Forest.
Lakini ingawaje tulichapwa, but bado tuko na matumaini, tuko na matumaini.
Nottingham Forest. Lakini unajua sasa team Manchester United, timu kubwa in the world, the biggest team in the world.
Ala. Lakini wanatandikwa mabao matatu kwa dakika kama mbili.
Yeah, sikia nikwambie. Timu ya Manchester United. Unajua hiyo Nottingham Forest tunaongelea hiyo timu ilichapa Chelsea. Mimi nilichapa hao hadi wakaniomba msamaha bana. Sasa anashinda mnachapwa aje na Nottingham Forest? Timu hata haina players experience.
Kitu kimoja ambacho unapaswa kujua ni kwamba wakati mlikuwa mnacheza na Nottingham Forest, wana Manchester mlipigwa mabao mawili chini ya dakika 3.
Lakini tulikuwa tunawapea tu hopes ndo wazi left field mapema, unaona?
Haikuwa ops. Kitu kingine ambacho kilifanyika, au maofficials wote wenye wali officiate hiyo game walipigwa transfer na wakaambiwa hamtai fanya uamuzi kama huo tena.
Lakini za kufanya nini, ref hakufanya kitu mbaya.
Imagine
Sasa officials gani unaongelea yo?
chini ya dakika moja yo mshapewa penalty, chini ya dakika moja yo red card. Kitu gani hiyo?
Si dakika moja. Lakini sasa okay, like sisi kama Manchester tunajiamini, we are king of comebacks.
Sasa mnajiamini.
Unaona? Si kama Arsenal, si Arsenal walifungwa na Fulham dakika less than a minute. Na wako comeback, unaona?
Aya, sikiza sasa. Mnaingilia Arsenali, lakini nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kufunga Arsenali, kumbukeni. Alafu baadaye na madakika za lala salama mkapigwa tu chini ya dakika moja.
Yes, yo, okay.
Madefenders wanarambwa kurambwa, wanalala huku, Gabriel Jesus anaweka huku.
Wait, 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 wait. Wait, acha nikwambie kitu. Kwanza si hata Gabriel Jesus aliingia before tufungwe hiyo, si aliingia second half, I guess.
Yeah, aliingia second half.
Okay, lakini sasa unajua like shida ilikuwa hapo kwa officials bana. How can Anthony Taylor deny us a clean call? Hiyo haikuwa offside, ilikuwa onside. Call ya Garnacho ilikuwa onside, si ndio?
Aya, hata kama ilikuwa onside, hata mimi mwenyewe nilishuhudia. Lakini jambo jingine ambalo tunapaswa kuongelea ni kwamba hata kama hiyo goli ingesimama, je, bado mngekuwa chini na goli ngapi?
Oh, tulia, nikwambie kitu.
Moja.
Unajua hilo koli kama lingesimama hivi.
Ama ingewapea motisha.
Sikia. Arsenal hawangefunga bao ingine, hawangefunga bao ingine. Kama tungepewa tuikwe 2-1, tukue mbele 2-1, hawangefunga bao ingine.
Sasa hiyo
I'm very sure hata nani Højlund Rasmus angekuwa na ile motisha hadi hata ungesikia hata angefunga hat-trick, unaona? Hat-trick msee.
Hakuna siku kijana ya Manchester ataifunga hat-trick kama tungali hai katika
Ngoja. Rasmus lazima tu atafunga hat-trick this weekend.
Okay, hii weekend mnacheza na Brighton.
Tuko na Brighton.
Na mkumbuke kila siku huwa mnachapwa na Brighton. Last season mlichapwa na Brighton home and away.
Like, but ilikuwa last season. Tunaongelea this season bro.
Okay, this season Manchester wako kwa worst form so far.
Not worst form.
Wachezaji wanao soka
Tumecheza 2 games, si ndio? Tukadraw moja. Yeah?
Mkashindwa mbili.
Tulidraw moja, tukashinda mbili, tukashindwa moja. So like huwezi niambia hapo tuko in bad form.
Hamjashinda moja, mmeshindwa mbili. Tottenham waliwapiga mbili mtungi. Mbili mtungi. Arsenal wakawatandika tatu.
Ilikuwa bahati, ilikuwa bahati, ilikuwa bahati.
Unaona? Sasa heri sasa vijana wa Chelsea ambao wamecheza
Mlipo mmegongwa ngapi? Sasa wait, Nottingham Forest, wait. Nottingham Forest inakupiga aje sasa?
Nottingham Forest. Wacha nikwambie shida ya Chelsea.
Aje.
Wacha nikwambie shida ya Chelsea. Chelsea wako na wachezaji wazuri, wana uzoefu, ingawaje bado
Lakini wait, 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 wait. Acha ni kurekebisha hapo kidogo mwenzangu. Umesema Chelsea wako na yes, sikatai ni wazuri, lakini sasa hawana experience at all.
Wachezaji wazuri Ndio nilikuwa nasema hivi, Chelsea wana wachezaji wadogo wazuri ambao hawana uzoefu wa English Premier League.
Hapo.
Kuna wengine ambao wametoka katika ligi zingine bali hawajazoea kucheza katika English Premier League.
Ndio hiyo sasa. Lakini si ni mpira, mpira ni mpira tu bana.
Lakini wape muda kidogo tu, wape muda kidogo.
Sisi like huwezi niambia muda gani hiyo sasa.
Itakapofika hapo mbele utakuwa umeona kwamba wamezoea ligi na watakuwa wameshika.
Na si unajua kujitetea buda. Unajua kujitetea. Okay.
Ehe.
Okay, acha tuwape hiyo muda. Tutaona.
Wape muda.
Tuone next week wakicheza dhidi ya Sheffield United. Hapo sasa tutaokota hizo points tatu zote.
Lakini Sheffield United ni timu ndogo sana.
Aya, hatuangalii kama kuna timu ndogo ama timu kubwa.
Timu ndogo.
Once ushafika kule English Premier League, wewe ni timu kubwa.
Lakini sasa unajua hata wewe mwenyewe unajua like kuna hizo teams sasa zimepewa, lakini hizi ni timu kubwa, unaona, top 6.
Ya, sasa hizo top 6 ndio ulitandikwa na moja kati yao, oh, mbili.
Gani hiyo sasa?
Tottenham.
Lakini si bado, lakini tulikuwa kwao bwana. Si wakuje tu Old Trafford sasa tu wao tuwanyoroshe hadi waombe msamaha.
Mlikuwa kwa hata kama Waswahili husema kwamba mcheza kwao hutunzwa, lakini wao wenyewe walikuwa
Si walitunzwa. Juu tulikuwa kwa wenyeji, si ndio? Hata mimi sikatai.
walifanya juu chini, walijikakamua.
Lakini sikia nikwambie kitu. Kuna mwenzangu pale station aliniambia siku moja, like wiki moja hapo nyuma, akaniambia sasa the only team which can stop this, this Etihad is Manchester United.
Is Arsenal.
Not Arsenal, it's Manchester United.
No, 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 no. Let us speak about reality.
Now, wait, wait. Not even reality. Aliniambia they like huyu jamaa aliniambia like akiprophesy kitu lazima it come to pass, si eti nini.
Sasa yeye ni doom prophet.
Wait. Yes, si true prophet.
Prophet wa aina gani?
Yeye sasa ni true prophet juu tumeshuhudia prophecy zake mingi zikicome pass, unaona?
Aya, wacha nikwambie. Aya, aya, wacha sasa nikwambie kitu kimoja. Mi pia ni prophet wa mpira.
Ah, we bana.
Mi ni prophet wa mpira. Sasa nikwambie kitu kimoja. Vijana wa Manchester City, Pep, vijana wa Guardiola.
Pep Guardiola, yeah.
Mpaka sasa hivi hawajashindwa game yoyote, si ndio? Na wako na uzoefu wa ile English Premier League sana, kwa sababu hawajanunua wachezaji wengi, ila wachezaji ambao wananunua ni wale ambao wanatoka Premier League wakiingia Premier League.
Ndio hiyo.
Sasa hapa utasema kwamba ukiona mchezaji kama Kovacic,
Wait, sasa si nani?
Nani?
Anaitwa nani? Haaland hakuwa anatoka Premier League.
Erling Haaland hakuwa anatoka Premier League, lakini unajua striker anapaswa kuwa yule mtu mwenye anatengenezewa mpira.
Eh.
Ukiona mfumo ambayo Manchester City wanatumia ni kwamba midfielders wanamwandalia Haaland mpira mpaka pale ambapo kazi yake ni kufunga tu.
So hapo sasa hapo unataka kuniambia sasa Haaland ni analishwa, si ndio? Yeye hata achoki, atafuti nini, like kazi yake tu ni kufunga tu bao, si ndio?
Analishwa kabisa, achoki, atafuti mpira. Ukiangalia striker kama mshambulizi kama Jackson, si unaona anaingia huko, anaenda kutafuta mpira kwa sababu hakuna wale mawingers
Ndio hiyo. Ni kama ule mwenzangu ule Rasmus Hojlund, sio?
Naam, hakuna wale mawingers wazuri ambao wanatoa cross mzuri ile yenye unaweza hata ukigusa ukitumia ulimi inaingia kule langoni.
Yeah. Si mlipenda kina nani? Wanaitwa nani? Ziyech. Ziyech alikuwa msee fine sana.
Ziyech.
Alikuwa anapenda crosses.
Lakini sasa unajua inalingana na kocha. Kila kocha ako na mfumo ambao huwa anatumia. Anaona kwamba katika hii mfumo ambao formation kwa Kiingereza, hii mfumo ambayo nitatumia itakuwa ina fit yule mchezaji na au yule mchezaji.
Formation kwa Kiingereza, si ndio?
Sasa katika ratiba zake hakuwa ameorodheshwa kama mmoja wao wa wachezaji ambao watakuwa katika hiyo ratiba yake.
Yeah.
Naam.
Lakini si angecheza naye basi juu, sikia, juu si amesema sasa, amesema nani, umesema nani anaitwa nani?
Naam, angecheza, ako na uzoefu wa Premier League.
Jackson, si ndio?
Jackson.
Like yes, sasa amezoea kufunga mabao zake na Eddie ama namna gani?
Okay, amezoea kufunga kutumia mguu zake. Yeah, mostly huwa anafunga akitumia, lakini bado ni mchezaji mshambulizi mdogo zaidi.
Oh,
Haya, tukiangalia sasa upande wa Manchester United, tuanzie pale, yeah, tuanzie pale goalkeeper wa Manchester United.
yeah. The biggest team in the world, yeah. Goalkeeper, like goalkeeper na play almost two roles here, two roles let me say.
Yeah, keeper anacheza two roles.
Goalkeeping na hapo kwa central defensive hapo, si ndio?
Yeah, anacheza, yeah, kwa sababu ya ni mzee mpoa, ila kuna jambo moja ambalo mnapaswa kujua, na jambo hili ni kwamba Onana, huwezi ukamtrust Onana na mpira za mguu.
Lakini ni msee mpoa, si ndio? Yeah. Jambo gani hilo? Lakini ako fine. Mimi sijaona any mistakes kwake so far.
Okay, mistake yake ya kwanza ni kwamba anapenda kupanda kama central defender. Unaona, hiyo ndio kitu yenye anafanya, lakini ako sawa, ako sawa.
That's the fact. That's the fact. That's the fact. Yeah.
Ukiangalia save zake zenye huwa ana make, hadi juzi alirudishwa kwa timu ya Cameroon. Cameroon national team ako ndani, nilimuona akifanya zido pale na Zong.
Yeah.
Huyo anaitwa nani? Kocha wa
Tuseme tu ule kocha ule yule yule.
ya yule kocha yule yule yule. Aya, tukiangalia upande wa Arsenali,
Ah, wait, hatujamalizia hapo kwa Manchester United, the biggest team in the world.
okay. Kitu kingine ambacho kilifanya Manchester United wa fall, wanasema kwamba tukiangalia injuries, Manchester United hapo kwa central back, center backs wako na mainjury, wingers, yeah, flanks wako na injury.
Not the third line, that defensive lines almost wote. So watu wenye wamebaki hapo kwa defense, hebu niambie akina Maguire, wait, Luke Shaw
Luke Shaw ako na injury, si ndio? Maguire, Evans, Jonny Evans, Jonny Evans ingawaje ako na uzoefu sana ya kucheza Premier League, lakini amezeeka, umri inamzidi.
ndio hiyo. Lakini jamaa amezeeka, ya umri bana.
Yeah, sasa mtu kama huyo ingawaje unaweza mlinganisha na Thiago Silva, lakini mzee wa kazi yule Thiago Silva.
Aya, hapana. Lakini uzuri Thiago Silva anaondoka timu ya Chelsea msimu ujao, si ndio?
Ataondoka yule, yule ataongeza kandarasi.
Anaondoka, ngoja tutaona. Wangoja tutaona basi.
Alisema kwamba kukuja kwangu Chelsea ilinifanya niwe nyumbani zaidi. Hapo sasa ndipo nyumbani. Unajua, ulikitazama kile mechi ambacho Chelsea Legends walicheza na Bayern Legends.
Nyumbani, nyumbani, nyumbani unasema.
Hey, akina John Terry kule wakisakata kabumbu vizuri, Michael Essien, John Obi Mikel.
Lakini sasa unajua ilikuwa hizo enzi basi watu walikuwa wamemudu sasa kandanda vipoa.
Hey, bana.
Si kama siku hizi vijana tu wanaruka tu hivi wanataka kucheza mpira na watu wenye wako na uzoefu, unaona?
Laiti hiyo kikosi ingerudi Chelsea kwa sasa hivi, wangepiga Manchester United 7.
Lakini hiyo haiwezekani, si ndio? Haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu muda haituruhusu.
Kwa sasa haiwezekani kabisa.
Tukutane msikilizaji, tukutane kule YouTube channel for the whole episode. My name is journalist Tony Patrico.
Okay, my name is Kipkorir Raymond na msisahau kutupea likes hapo Facebook hapo hivi. Jina langu la page ni Kipkorir Raymond. Follow me, like and share.
Thank you.
We love you guys.
Amen. Thumbs up. We love you guys.
Mwah.
Tukutane next episode. Mwah.
Yeah.